Jamani, kwanza mimi niseme nikimwongelea mchezaji taratibu za kusoma players regulation ya FIFA, ukiisoma mchezaji akiumia maanake ni klabu ndio inamtibu, lakini sisi kwa sababu ya kijana wetu aliumia, tumekuwa tunashirikiana na klabu yake kwenye kumtibu.
Eh, mm, eh,
Kwa unaweza kuona kwa kiwango gani ambavyo sisi tunajali wachezaji.
eh,
Lakini la pili kuhusu jana na masuala ya zawadi, of course sisi tulipata maelekezo ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kikosi ambacho kilikuwa kimecheza juzi kiweze kwenda Ikulu jana, na sisi kwa sababu ni maelekezo ya rais wa nchi tulitii na kuwapeleka hapo, na of course kikao kiliendelea.
eh, eh, ndio, ndio,
Of course ni kikao ambacho alikiitisha yeye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ndio,
Kwa maana baada ya kusema kile sasa, maana yake sasa hivi vitu vitatekelezwa na watu wa chini wa ofisi yake.
ndio,
Kwa sisi tunangoja maelekezo kwamba ni njia gani zawadi itahusu nani na mengineyo, sisi tutayapata. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia jambo ambalo ameshaongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utekelezaji wake, kwa sababu utekelezaji aliutolewa maelekezo.
ndio, ndio,
Sasa kutuambia sisi tuanze kusema nani atapata zawadi nani apate zawadi, mnatuonea. Huo ni ushauri tumeupokea, tutaufanyia kazi.
ndio, ndio,
Lakini maana yake mkuu wa nchi yeye ameshatoa maelekezo jinsi ya kufanyia kazi hayo mambo, sawa.
ndio, ndio, ndio,
Kwa sasa mambo masuala ambayo yanakuwa yametoka kwenye ofisi ya mkuu wa nchi, TFF tukisema tunayasemea mtakuwa mnaendelea kutuonea.
ndio. Aha,
Najua wewe unalijua hilo, unalazimisha, lakini unajua kwamba ni masuala ambayo yako kwenye ofisi namba moja ya nchi hii.
ndio, ndio,
Sasa yani TFF tunawezaje sisi tukaanza kuanza kutolea ufafanuzi na mambo ambayo ni ya ofisi namba moja ya nchi hii?
ndio.
Umeona? Ya, kwa hiyo hilo mnatuonea kwa kweli.